Mtazamaji wa MSN Tanzania, hapa ni katika viwanja vya Chinangari ambako mashindano ya baskets yanaendelea maarufu kama Taifa Cup. Niko na Musa Mtewele, nataka tuangazie namna ambavyo anamfahamu kocha mpya wa Young Africa. Kumbuka Yanga wamemtangaza kocha mpya, ni kocha anaitwa Sead Ramovic. Huyu ndiye amekuja kurithi mikoba ya Miguel Gamondi Master. Eh bana, tumpa majina mengi sana lakini hatimaye wamemnyoa. Niko na Musa Mtewele hapa. Kwanza ni kocha wa namna gani?
Binafsi nadhani Young Africa wameenda kumchukua kocha ambaye umeniuliza ni wa namna gani, tafsiri yake ni kwamba yeye yuko na profile gani, sio? Kwa mimi nadhani Yanga wamemchukua kocha ambaye ana daraja dogo kuliko klabu yenyewe, kwa maana kuliko Yanga. Kwa Yanga wamemchukua kocha ambaye ni underground kwangu mimi.
Ni kocha ambaye ni underground. Kwa nini unamshusha daraja kiasi hicho? Pengine tupe sifa zake za kwa nini unasema ni kocha ambaye si wa viwango vya Young Africa.
Ni kocha ambaye hii inakuwa ni timu yake ya pili kufundisha tangu ameanza kuwa kama coach, yani kwa maana tangu ameanza jukumu la ualimu. Timu yake ya kwanza ilikuwa ni TS Galaxy ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa, tunasema PSL ya South Africa. Manake hii inakuwa ni timu yake ya pili Young Africa. Ukiangalia TS Galaxy daraja ambayo ipo, ukiangalia Young Africa daraja ambayo ipo ni vitu viwili tofauti, kwa maana ya Young Africa ni giant team Afrika, sio tu Tanzania, Afrika. Then TS Galaxy ni timu ya daraja la kati, tunaweza kusema ni timu ambayo iko kwenye daraja la KMC. TS Galaxy ni timu ambayo iko kwenye daraja la Namungo, ni timu ambayo iko kwenye daraja la Dodoma Jiji. Huko ndiko ambako wametoka. Then anakuja kuhudumu kwenye kikosi cha Young Africa ambayo ni moja kati ya timu ambayo ili shock bara la Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na michuano ya Confederation Cup. Tunakumbuka ilifika hadi finali msimu juzi, sio? Wakiwa chini ya Nasreddine Nabi. Kwa hiyo wanampata kocha ambaye ametoka kwenye daraja la kati, lakini pia ni junior coach kwa maana ya yuko na muda mchache kwenye ramani ya ufundishaji wa mpira wa miguu, lakini mind you ni moja kati ya makocha ambao wamewahi kuhudumu kama wachezaji, sio? Aliwahi kuwa mchezaji na ni raia wa Ujerumani ambaye timu ya taifa ambayo aliwahi kuitwa ni timu ya taifa ya Bosnia kutokana na namna ambavyo yupo asili yake. Alicheza timu ya taifa ya Bosnia, aliitwa, sio alicheza, aliitwa kwa maana ana national team caps, lakini hakuwahi kucheza mechi hata moja kwenye timu ya taifa ya Bosnia. Yeye alicheza kama goalkeeper, na kwenye ligi yetu ya Tanzania bara makocha ambao nakumbuka waliwahi kuhudumu katika eneo la goalkeeping kwa haraka haraka naweza nikamtaja Mbwana Makata ambaye yupo kwenye kikosi cha Tanzania Prison hivi sasa, ni moja kati ya walimu ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana. Kwa hiyo Mjerumani huyu ambao anaenda kuhudumu kwenye kikosi cha Young Africa, tukiangalia profile wise, yeye ni junior kuliko club, yani yeye bado ni mdogo sana, yani hana profile kubwa ambayo unaweza kusema yes, Yanga wamepata kocha ambaye ana CV kubwa ama ana profile kubwa ambayo anaenda kuifanya Yanga ivuke kutoka kwenye sehemu ambayo alikuwepo au la, tukiangalia minajili ya profile wise.
Kwa hiyo kwa bana hiyo ni kocha ambaye si mkubwa kuliko kocha anayeondoka kwa viwango.
Yeah, of course. Gamondi na Ramovic ni kijana ama ni junior sana kwa Miguel Gamondi.
Musa, tulimuona Kishingo maarufu, utanikumbusha jina lake, wa pale Simba, Steven Vandenbroeck alisajiliwa na Simba kama kocha mkuu, lakini huko alikotoka alikuwa ametoka kama kocha msaidizi.
Steven Van der Broek.
Nadhani pengine kwa Simba ndo alipoanzia kuwa kocha mkuu, lakini alikiongoza vyema sana kile kikosi cha Simba. Hatuoni kama huenda Yanga kuna kitu cha ziada wamekiona kwa kocha Ramovic.
Sio tu Steven Van der Broek, lakini pia hata Fadlu Davids naye sehemu ambazo ametoka alikuwa kocha msaidizi. Kwa hiyo hayo yote ambayo nazungumza yanakuja humu ndani. Nikirejea kwenye kile ambacho nimekizungumza, nimesema yeye ni junior coach. Sijamaanisha kwamba hawezi kuifanya Young Africa ipate matokeo mazuri kupitia yeye.
Sasa ukiwa junior unawezaje kuipa timu matokeo, Musa?
Wanasema kila kitu huwa kina mwanzo, sio? Yes.
Ndio uanzie Yanga.
Kuna shida yoyote kwani akianzia Yanga?
Yanga kubwa bana.
Sasa nikupa kwa nini nimesema haimaanishi kwamba hawezi kuifanya Yanga ipate matokeo mazuri, ni kwa sababu yeye ameanza kwenye timu ya daraja la kati kwa maana ya TS Galaxy. TS Galaxy ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa. Ligi kuu ya South Africa inashika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Then ligi kuu ya Tanzania bara inashika nafasi ya 6 ya 5, sio? Bado iko katika nafasi za chini kuliko ligi ya South Africa.
Hiyo ni kwa vile ambavyo tumeangalia kwa upande wa ligi ambayo ametoka kuhudumu kwa maana ya Sead Ramovic. Lakini tukirejea sasa, kwa nini Young Africa wamemuona Sead Ramovic kuwa ni kocha ambaye anaweza kuwavusha kwenye changamoto, yes, ambayo wamekutana nayo. Sead Ramovic ni moja kati ya walimu ambao wanaamini ama waumini wakubwa wa kile ambacho Young Africa wamekuwa wakicheza, kwa maana kimfumo. Young Africa wamekuwa wakicheza katika mfumo wa walinzi wanne, viungo wawili wa uzuiaji, watu watatu wa offensive, kwa maana offensive midfielders watatu, then wanakuwa na mshambuliaji mmoja. Hiyo ndio kitu ambacho Sead Ramovic amekuwa akihusudu kwenye klabu yake ya TS Galaxy huko South Africa. Kwa hiyo tayari Young Africa hawajatoka kwenye kile ambacho wamekuwa wakikitumia, kwa maana mfumo ama falsafa ambayo wamekuwa wakiitumia tangu msimu tangu Nasreddine Nabi amekuja pale. Kwa hiyo wamempata mtu ambaye ana usahihi ama ana mfanano wa kile ambacho wamekuwa wakicheza ama wakitoa kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo nadhani wamempata kocha ambaye ni sahihi kwenye kile ambacho wao wamekuwa wakihitaji, lakini kwenye minajili ya profile wise sio kocha sahihi.
Ni mdogo. Musa, huko alikotoka TS Galaxy, timu inaonekana imecheza mechi 6 za ligi na imepoteza mechi 4, lakini imesuruhu mechi 2, maana yake katika mechi 6 na alama 2 peke yake. Tukiangalia Young Africa ni timu ambayo kwa hivi karibuni, hasa tangu msimu ulivyoanza kwenye ligi, haifungi vile ambavyo ilikuwa imezoeleka kwenye msimu uliopita. Maana yake ina ufinyu wa kupata mabao, inafunga goli 1, goli 2 kwa tabu sana. Na tunamleta kocha ambaye alikotoka timu ilikuwa haifanyi vizuri ikiwemo kwa kufunga, kwa sababu kama ingekuwa inafunga ingekuwa at least kuna mechi imeshinda. Lakini pia Young Africa nowadays wanafikika kiwepesi, timu kadhaa zimeonekana kuwafikia ikiwemo KMC, Ken Gold na kadhalika, wanafikika tofauti na msimu uliopita. Na hii timu pia iliyotoka TS Galaxy inaonekana kama ilikuwa inaruhusu pia magoli, that's why ilikuwa inapoteza. Wamepata kweli hapo?
Sasa coach, aina ya wachezaji ambao wamewapata kwenye kikosi cha TS Galaxy haiwezi kuwa aina ya wachezaji ambao watakuta kwenye kikosi cha Young Africa. Daraja la TS Galaxy tumekubaliana wote kwamba ni daraja la kati, sio? Maana yake anakuja kwenye timu ambayo ni daraja la juu.
Sio daraja la kati, ni daraja dogo. Yaani yule kama nani, kama wale wa nyanda za juu kusini wale Ken Gold wale.
Okay, sawa, nakuelewa. Kwa sababu
Kwa sababu yule hawezi kufanana na KMC ambao wanamfumua mtu, wanamsumbua mtu.
sawa. Tukirejea kwenye yale ambayo tulikuwa tunazungumza kuhusu aina ya wachezaji ambao utawapata kwenye timu za daraja hiyo ambayo umetaja Ken Gold, na aina ya wachezaji ambao utawapata kwenye daraja la Young Africa ni vitu viwili tofauti. Maana yake anaenda kupata rasilimali watu ambao wanaweza kumfanya yeye aweze kutoa kitu kizuri, sio? Kwa hiyo Young Africa wanaweza kanufaika kwa asilimia kubwa na uwepo wa Sead Ramovic ambaye yeye ndo kocha mpya kwenye kikosi cha Young Africa. Lakini tukizungumzia kwenye aina ya uchezaji, kwa maana timu imeonekana kutokuwa na mchezo mzuri, sio? Lakini nimeangalia licha kwamba TS Galaxy imekuwa ikiruhusu magoli ama ikifungwa, lakini bado TS Galaxy imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na wastani mzuri wa umiliki wa mpira. Kwa asilimia kubwa katika mchezo mmoja wana wastani wa kupiga pasi 400. Ni kitu ambacho Young Africa pia wako nacho, sio? Maana yake ni kwamba anaenda kuendeleza kile ambacho Young Africa walikuwa wameanza kukipoteza.
Yaani kiufupi TS Galaxy walikuwa wanaupiga mwingi.
Wana possess lakini matokeo walikuwa hawapati. Then nini ambacho Sead Ramovic anabidi aje nacho msimu huu ni kuhakikisha kwamba timu inaenda kuongeza ama kuboresha ufanisi wa utekelezaji wa zile nafasi ambazo timu imekuwa ikizitengeneza, kwa sababu utengenezaji wa nafasi kwa Young Africa sio issue. Issue ni kuzitekeleza zile nafasi kuwa magoli ama kuzigeuza zile nafasi kuwa magoli. Tunasema perfect execution ya kile ambacho kinakuwa kimetengenezwa. Hiki ni kitu ambacho Young Africa imekuwa ikikosa. Kwa hiyo Ramovic lazima aende aka-improve kwenye eneo la ushambuliaji, kina Jean Otto Storia Baleke, kina Prince Mpumelelo Dube, kina Clement Mzize, kina Kennedy Musonda, wote hawa wanahitaji kuboreshewa ufanisi wa kile ambacho kinakuwa kinazalishwa na watu kama kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Clatous Chota Chama, kina Mudathir Yahya Abbas, kina Khalid Sheikh Aucho. Kwa hiyo yeye ambacho anahitaji kuja kukiboresha kwa asilimia kubwa ni kuhakikisha kwamba timu inapata magoli kadri ambavyo wanatengeneza nafasi. Swala la kumiliki mpira ambao yeye amesha reprove akiwa na TS Galaxy, Kwa Yanga bado sio ishi kubwa. Ishi kubwa ni kuweka mpira kimiani. Then wanahitaji kuboresha kwenye mapana ya kiwanja kwa maana ya wings, kwa maana fullbacks, kwa maana zile zikicheza kama wing backs, lakini pia wing ambao wanacheza katika eneo la pembeni mwa kiwanja wawe wazuri kwenye kutengeneza nafasi nzuri ambazo zitawafanya hawa kina Jean Otto Stoya, kina Prince Mpumelelo Dube, kina Clement Mzize waweze kunufaika na mapana ya uwanja.
Asante Musa.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa MSN Tanzania, huyu ni Musa Mtewele, mchambuzi wa masuala ya michezo. Ametuangazia namna ambavyo Ramovic anaweza akakihudumia kikosi cha Young Africa, lakini kwa namna ambavyo anaweza akawa na faida na akaleta tija ya kwa nini wao wamemsajili. Nadhani umepata kitu kutoka kwa Musa Mtewele. Mimi Ndayisenga Rogers, asante, endelea kutufuatilia.